Bila shaka kama unavyoona hapa tupo kwenye kijidaraja kidogo. Kidaraja hiki kinagawa maeneo ya shamba la Birunda na vile vile kuna shamba la naambiwa Kiungani, naarifiwa na wakazi wa hapa kwamba ni Kiungani, alafu upande ule mwingine tutaweza kuambiwa tu kwamba ni shamba la aina gani. Mtazamaji, wanasema kwamba maendeleo basi hutokana na njia na vile vile daraja. Kwa hiyo maeneo kama haya basi bila shaka yanaunganisha watu wengi sana, hasa tunapozungumzia watu tunamaanisha wakazi wa maeneo haya. Na unapoangalia maeneo haya basi ni barabara inayokupeleka moja kwa moja mpaka katika soko kuu la Kiungani na kisha likakuvusha kwenda ng'ambo ya pili. Lakini je, tatizo ni lipi? Unapoangalia katika mtagusano huu basi kuna kijidaraja kidogo ambacho basi kimefanya wakazi hawa kuweza kurudi nyuma kimaendeleo, kuweza kurudi nyuma kibiashara, kuweza kurudi nyuma aina yoyote ya maendeleo kutokana na hali hii duni. Na je, hali hii inatokana na nini? Siku zote ili maendeleo yawe maendeleo, basi itategemea na namna viongozi wetu wanavyoajibika. Unaangalia maeneo haya ni mto ambao unaweza kuangalia namna ulivyo, lakini ni mto hatari. Na hatari yake itakuja vipi? Siku zote basi kunaponyesha hapa itakuwa vigumu mkazi yeyote kutoka maeneo haya kwenda maeneo mengine. Kilio ni cha nani? So bora basi tumetagusana hapa hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza tu na wakazi wa maeneo haya, kwa watatuambia hapa ni wapi na je, daraja hili linawaafiki vipi ama linawaathiri vipi? Kumbuka kuna shule maeneo haya yaitwa shule ya msingi ya Makindu, na unavyoangalia shule hii kuna wanafunzi, sio tu wanafunzi wa kutoka ng'ambo ile, vile vile wanafunzi wa kutoka ng'ambo hii tulipo.
Makini.
Moja kwa moja kilio kinamwendea bila shaka mbunge wa eneo hili la Kiminini, sio mwingine ila ni Kakai Bisau. Naarifiwa kuna wakati aliweka maneno tu, wakasema maneno mengi ajenge gorofa. Kwa hiyo alikuja hapa akawaambia wakazi wa hapa, akawaelekeza, lakini mpaka leo tumesalia na miaka mitatu tu tuweze kuangalia au tuweze kufikia uchaguzi mwingine. Sasa je, kilio kimwendee nani? Moja kwa moja naomba tuzungumze na wakazi wa maeneo haya waweze kutuelezea namna daraja hili lilivyoathiri.
Umepita.
Kwa hivyo mtazamaji, ninao wakazi wa maeneo haya, nitazungumza na wao na vile vile waweze kutupa taswira kamili ya maeneo haya. Kwa hivyo nitaanza moja kwa moja na kina mama kwa sababu wanasema ladies first. Sijui ni kwa nini, sijui hao ndio watakuwa kwanza kwenda mbinguni ama nini, hilo tutaulizana baadaye. Labda mama, ukisonga tu hapa uweze kwa majina unaitwa nani? Tuelezee tu majina yako yote kamili, unaitwa nani, labda wewe ni mkazi wa wapi hapa?
Majina yangu ni Helen Nakhumicha Wafula.
Kwa sauti kidogo.
Majina yangu ni Helen Nakhumicha Wafula,
Helen Nakhumicha Wafula. Naam.
mkaaji wa Birunda, na tuko hapa na tuko na shida ya hii daraja yetu. Watoto wakienda shule, hii mtoni ikijaa inajanga kabisa. Hasa kama watoto wako shule watakaa tu mpaka hii maji ishe, ndio sasa wavuke. Kama ijaisha wanakaanga tuko shule. Sasa tuko na hiyo shida, tunaomba watusaidie juu watoto wetu wanaweza angamia kwa hii maji. Ni hayo tu.
Naam, umesema kwamba mama amesema kwamba labda nikuongea na mzee hapa. Mama amesema kwamba daraja hili likijaa inakuwa vigumu wakati mwingine watoto kufika shuleni au kufika nyumbani, kwa sababu mvua inaweza ikanyesha kama hali nyumbani au inyeshe kama angali shuleni. Na labda swala hili mmeweza kumpelekea mwakilishi wadi wa hapa. Mwakilishi wadi wako ni nani?
Martin Jamanuru.
Oh, Martin Jamanuru. Kwa hivyo je, mmeweza kumwelezea kwamba haya ndio matatizo tunayoyapitia ama hamjamjulisha?
Mama, mwambie apite. Pita pita, unapita unapita.
Kwa hivyo mgeni wetu kwa majina naitwa Evans Wafula, mkazi wa Iringa na ni mwenyeji karibu na shule ya Makindu. Nikiwa mwenyekiti hapo, kuna shida. Hata hii mvua yenye ilinyesha juzi ilikuwa inazuia wapita njia pia wanafunzi.
Ilibidi tunakaa kwa hii daraja, walimu wakuje na makoko ama mbao za shule waweke watu tusimame ng'ambo hii, wengine ng'ambo hii, tukishika watoto wapite.
Unapita tu mama.
Hata nafikiria miaka 3 nyuma, hii mvua ilinyesha yenye ilikuwa ya El Nino, ilinyesha na tulishawahi poteza mtoto mmoja kwa hii maji. Kwa hivyo tumewahi enda kwa mbunge wetu akasema hii barabara itatengenezwa. Nikaenda kwa mheshimiwa, sio mara moja, mara mingi nimeenda kwa mheshimiwa Martin Jamanuru, akiniahidi nitakuletea makalabati, na kampeni ikikwisha wao huenda wakienda. Kwa hivyo ningeomba tu wageni wetu, hii ripoti iwafikie watawala wetu na watusaidie hii daraja, kwa maana ni hatari kwa maisha ya wanadamu, ni hatari kwa wanafunzi, hata walimu wanapata shida. Mvua ikinyesha hawaendi nyumbani kwa masaa yao, itasubiri, itawabidi wakae mpaka hii maji ikwishe, wapukishe watoto wetu wote wa kuenda ng'ambo hii na ng'ambo hii, yaani wenye wanatoka Nabiswa, wenye wanatoka Birunda, wenye wanaenda Kangoti Forest, wenye wanarudi Kiungani. Inabidi hao walimu wachukue muda wao hadi mpaka saa 3 ndio hao watoto wakishatoka ndio hao waende. Kwa hivyo ninaomba tu wapendwa, hii ripoti iwafikie watawala wetu, isiwe wakati ya kampeni wao wakikuja tu na maneno matamu matamu, washapata kura, wakikaa kwa makari yao yao tu ni fumbi kwetu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, wakati wa evolution umefika na watende vile tuliwatuma, sio tu kuja na mambo ya kutuchanganya, na wakishaenda wanaenda wakienda. Ni hayo tu, na hii ripoti iwafikie tafadhali.
Naam, vile vile nitaongea na mzee hapa kidogo. Kwa majina unaitwa nani? Labda unaweza kwa faida tu ya mtazamaji mwenye hajakuona kwa mara ya kwanza.
Kwa majina naitwa Nicholas Miu. Mimi, yes.
Nicholas New. Naam, kwa hivyo ametuelezea kwamba tayari taarifa hii iliweza kufikia mwakilishi wadi wenu hapa, Bwana Jamanuru. Na kawaida tu endapo MCA hawezi kuwajibika, mara nyingi kuna hiyo hatua ya kwenda moja kwa moja hadi kwa mbunge. Sijui kama nyinyi mmechukua hatua hiyo kumwendea mbunge wenu.
Asante. Umeuliza swali mzuri. Mimi ndio mwenyekiti mdogo wa Makindu GSS. Tuliongea na mwalimu mkubwa, head teacher wetu, mwalimu mkuu, moja kwa moja akatuintroduce sisi kamati kwa mbunge wetu Bisau, na akasema akahakikisha hata wakapiga picha ya kuonyesha atakuja kutusaidia. Tangu wakati huo mwaka jana, ilikuwa not mwaka jana, damu ya pili ikaenda hivyo hadi saa hii hakuna chochote. Ndiposa juzi wakati maji ilijaa pale na pale, sisi kama wakaaji tukasikilizana na walimu, tukaanza kusaidia watoto wavuke kule ndio waende nyumbani. Tukakaa chini tukaangalia, tukaomba mwalimu mkuu atusaidie hizi miti, mimi mmoja wao. Mwalimu alikubali, tukakata hizo miti, lakini ukosefu wa fedha ikafanya miti hiyo ndio naoza ile miti tumekata hiyo. Tulitaka tuweke kusudi watoto wetu wapite, hata raia, mtu yeyote anapoenda asikuwe na wasiwasi. Lakini kwa vile hali ya uchumi imefanya tukabaki vile vile. Sasa nina furaha siku ya leo, nyinyi wageni wetu mmetutembelea. Ninaomba tafadhali huu ujumbe ifikie viongozi wetu, wasiongoje wakati wa kura ndipo wakuja wanapiga picha, wanakuja kusimama hapa, wanatoa maneno au matamuzi mazuri ya kufurahisha wakaaji hapa ndio wapate kura. Ni wakati wa saa hii sasa. Ninaomba tafadhali, kama mheshimiwa wetu Martin Simiyu Jamanuru na mbunge wetu Mr. Bisau, mahali popote pako, kumbuka watu wa Makindu kule chini. Hii ni shule ina watoto zaidi ya 700, lakini wakati ya kwenda shuleni, hata wakati kama saa hii, si wakati ya mvua, kupita mtoto kama wapi huyo mtoto au mtoto kama huyu inakuwa shida, kwa maana mtoto anafika hapa anatetemeka. Wakati mwingine wale walikuwa walitusaidia, wale wanatoa mjanga, Mtoto alianguka hapa, wakakimbia wakamtoa, na bure angeenda. Mtoto alikuwa mdogo kama huyu, wale wanasoma nasari. Hii ni nasari yetu. Alipofika hapa, mtoto alianguka na mama mwenye anachota mchanga akakimbia akamtoa kwa ajili kuponya huyu mtoto, na bure angeenda. Sasa ndio tafadhali ninamuomba huu ujumbe ifikie watu wetu. Sema tu mwenyekiti mdogo wa shule wa Makindu Bwana Nicholas Miu ndiye alitoa kuomba rambirambi hii iwafikie, hata wakuje wakiona hakuna fedha ya kutengeneza daraja juu, walete makarabati watusaidie watoto wetu, nasi tufurahie matunda ya Kenya ya uhuru tulipigania. Asanteni.
Bila shaka natumai kilio kimesikika, kilio kimesemwa, na ni jukumu tu la wawakilishi wa maeneo haya, kwa kuwa haya ni namna ya ama mbinu tu ya kuhatarisha maisha, sio maisha ya mtoto mdogo tu, vile vile maisha ya mtu mzima. Maana siku zote kifo kikija huwa hakimchagui mtu yeyote wala hakibishi. Kwa hiyo hata anaweza kuwa mtu mzima akateguka hapa, kisha kwa wale wasiojua kuogelea kama mimi na mpiga picha wangu, basi ole wetu, hapo hapo maisha yatatutoka. Kwa hivyo natumai kilio chao basi kitaweza kuwafikia mwakilishi wadi wa hapa, namzungumzia Martin Jamanuru, na vile vile mbunge wa maeneo haya bwana waitwa nani?
Bisau, Kakai Bisau.
Kakai Bisau, ili tu kuweza kuokoa, sio kwamba wasubiri mpaka muda wa upigaji kura ufike afu wanakuja na ahadi zao za uswahilini.
Kakai sawa.
Nafikiri hayo hayatakuwa maendeleo sahihi, na naambiwa na wakazi hawa kwamba wako macho, hawataweza kupiga kura kama daraja hili halijatengenezwa kwa faida ya elimu ya watoto wao katika shule hii ya Makindu. Bila shaka zidi kufuatilia, tutazidi kuwaletea taarifa zaidi pindi tu daraja hili litakapokuwa likiendelea.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, wacha tuende huko kwa hiyo permission.
Oh, hata ndo nataka ionekane sana. Hii bana ya mabati hata iko na imeshika marasi na ndo watoto wanaenda.